Naam, tukitoka mjini Mombasa, mpenzi mtazamaji, kwa muda usiokuwa mrefu usenda mbali, tuko naye Fifi Moto sana ndani ya studio akituonyesha jinsi ya kunengua nengua kidogo chakacha style. Kama unavyoona ni kionjo tu.
Manga manga kidogo, manga manga kidogo,
Haya, kwenye KTN Leo Weekend uko nami Isha Chidzuga.
kidogo we. Amboronge nani manga manga kidogo we. Amboronge nani ampata wake mshikaji. Asante.
Kwa hili tutakuwa naye Fifi Moto kutoka Tetemesha Band. Tumemjua sana kwa nyimbo maarufu ile ya Eno Mizizi ya Kiuno Mauno. Hebu kidogo tupate kionjo, alafu tujiunge naye moja kwa moja katika studio zetu.
Wanatakana yao pia. Basi paweni paweni. Kamuuliza what is your name? Aitwa Lombino. Kamuuliza what is your name? Aitwa Lombino. Eye Mutaliano nani Fatuma. Kiuno chake ni chembamba akopi.
Na bila shaka ni video ambayo imezua msisimko kweli, ilizua msisimko na bado inaendelea kuzua msisimko hapa studioni. Naam, Fifi, majina yako haswa kamili, maana wengi wanafikiria wewe ni mtu wa pwani.
Mimi mwenyewe najichukulia kama mtu wa pwani kwa sababu ya marafiki zangu wengi ni wa pwani, lakini mimi jina la usanii naitwa Fifi Moto na jina langu kweli naitwa Caroline Wangari.
Naam. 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 Naam.
Yeah. Nimetoka hapa tu Kiambu, nimezaliwa hapo, nimekulia hapo hadi time fulani ambapo nilisa nilienda kujifundisha kudance na marafiki zangu walikuwa wametoka pwani, huyu walikuwa new.
Aha. Naam. Aha.
Sasa hiyo ukisikia mtu ametoka pwani unataka kujua tu ako vipi, wanafanya nini, wanakaaje.
Kujua yeye wanafanya nini. Aha.
Sasa jamaa fulani alikuwa anaitwa Makambo.
Naam.
Mimi sikuwa nimeenda kujifundisha, actually nilikuwa nimepeleka rafiki yangu.
Naam.
Alafu venye tulifika pale, mimi nikakaa chini hivi nikaangalia wakijifundisha routine zao.
Aha.
Alafu sasa ndio baadaye the following day tukarudi pale, wakaulizwa mlifundishwa nini?
Naam. Naam.
Wakasahau wote, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa chini nikakumbuka, nikamwambia si mlikuwa mnafanya hivi na hivi na hivi.
Ukakumbuka. Aha.
Akasema ah, hebu angalieni nyinyi hata hamuwezi na Sasa hiyo time akanivunja kiuno.
Aha. Aha. Mtu talanta yuko nayo.
Kuna vile mtu vunjwa kiuno, kuna vile wanafanya tu vitu zao, yani ni kama wanakustretch, yani ile wanakushika wanaume, wanafanya hata siwezi kuelezea.
Ah, wavunjwa kiuno vipi? Aha. Aha.
It was long time ago.
Wanakuvunja vunja ili angalau huku kuweze kuwa kujiachilia achilia kidogo. Aha.
It was kind of dangerous kwa sababu pia si ma professional because I fainted for an hour.
Naam. Aha. Oh. Sisi tutakuona kila siku ukicheza nafikiri mambo yalikuwa rahisi, kumbe ulipitia mengi.
It's not easy. Kweli kabisa.
Aha.
Sasa ndio baadaye nikajisikia kiuno kimekuwa laini, nikafanya mazoezi.
Naam.
It takes a lot. Si ati unaamka tu unaamua leo wacha nicheze.
Aha.
Lazima uende gym, lazima ukimbie asubuhi, lazima yani ujiweke vizuri, usikunywe pombe sana.
Naam. Aha. Aha.
Unanielewa? Yani ujiweke na discipline.
Naam. Na discipline. Unajua wengi wanafikiri kama kaza kucheza hii ni raha tu, amka asubuhi, ah, mimi najua kucheza.
Yeah. Ukiweka hivyo inakuwa ni very sad.
Ehe.
Kuna watu wengi wasanii na hata hawaendi mbali.
Naam.
Ni vizuri unachukulia kazi yako serious.
Aha. Je, siri ni nini? Maana umekaa mrembo sana, eh? Waswahili wanasema body ipo. Siri ni nini ya kuwa na mwili mzuri na kuweza kucheza, uwe na talent namna hiyo bila talanta hiyo kupotea? Maana wengine wanakuja alafu baada ya siku mbili tatu hatuwaoni. Wewe umeketi miaka mpaka kwa shule yako kufundisha watu kucheza.
Yani tuseme tu ni discipline.
Naam.
Unanielewa?
Mhm.
Sasa mimi kuwa na Rare Arts pia ilinifanya ni grow musically and kwa kudance because wale ni watu walikuwa wanacheza big play mahali kubwa kubwa, carnival, wapi wapi.
Naam. Aha. Naam.
Unajua mi venye nilikuwa nimeanza na hiyo Big Stars kitambo, tulikuwa tunacheza tu yani ile tu si mahali pa kiasi kiasi, lakini venye nilijoin Rare Arts sasa wakanipandisha, unanielewa, na wakanifundisha pia kucheza ile Rare Arts.
Naam. Kiasi kiasi. Naam. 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 Aha. Je, kucheza kunalipa? Naweza kuwa na maisha mazuri kwa kucheza?
Hey, bora mwenyewe discipline, unanielewa?
Mhm. Naam. Walipa kama ngapi kwa mfano?
Kwa sababu ukipeleka pesa zako kwa pombe, ukipeleka pesa zako sijui wapi wapi, zinakwisha.
Zinakwisha. Aha. Walipa kama ngapi kwa mfano? Mimi nitaka uwe na show kwangu, utakulipa pesa ngapi?
Nitakuitisha 30,000 the least
Fifi, 30,000. Ni kwa saa ama kwa siku moja?
kwa actually 30 minutes.
30 minutes. Naambiwa muda uniruhusu. Sasa kibuyu, unajua Kenya wanasubiri kwa hamu kuona hichi kibuyu kazi yake nini. Fifi, tafadhali kidogo tuonyeshe mawili matatu ambao wale ambao wako pale nyumbani pengine waweze kupata zoezi.
Haya.
Sasa nikuachie peke yako ama tufanye sote. Unajua pia vile nimo nimo.
Sasa kwanza nataka nikufundishe wewe, twende.
Naam. Ah, mimi.
No, kidogo tu, dakika moja tu.
Aya, aha.
Haya, twende, unachuchuma kidogo tu, si sana.
Ah, aha, hapo, aha.
Kidogo tu hivyo. Haya, peleka kiuno kando, mbele, kando, nyuma, alafu sasa twende, ukiguza hizo pointi nne.
Aha. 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 Aha.
Si unaona?
Aha.
Natural.
Asante. Haya.
Kenya atakuwa na kidogo hapo uhondo, alafu tarudi kwa muda usiokuwa mrefu na taarifa za sport.
Sawa sawa.
Haya Fifi, tupe mambo, tupe mambo.
Wewe.